Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Ubarikiwe sana na Mungu wa Eliya. Ni siku nyingine tena ambayo amefanya Bwana, yeye ambaye ni baba yetu, yeye ambaye ni msaada wetu, yeye ambaye ni mtetezi wetu, yeye ambaye ni kimbilio letu, yeye ambaye ni kila kitu chetu. Nitasoma kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari nitaanzia 11. Wewe ambaye unanitazama, ambaye unanisikia, sikiliza ujumbe huu kutoka kwa Bwana. Mwenye kuzurumu na azidi kuzurumu, na mwenye uchafu na azidi kufanya uchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Unaweza ukasema Biblia imekuruhusu kuzurumu. Unaweza ukasema Biblia imekuruhusu kuwa mchafu. Hii ni angalizo ambalo Mungu amekupa, kwa sababu Mungu ni Mungu tu, yaani ni Mungu wa haki. Maana Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Manake Mungu anakuja upesi kwa haraka kukulipa kama kazi yako jinsi ilivyo. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kufanya uchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu atendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Yesu Kristo yeye ni nyota ya asubuhi, tena inang'aa. Hiki ni kipindi cha malaika. Malaika ndio wameamua kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ni nyakati za mwisho. Unaweza ukasema kwamba ni kipindi cha Roho Mtakatifu, sawa. Roho Mtakatifu ni Mungu, nafasi yake haiguswi, sababu yeye ni mwalimu, ni msaidizi, ni kiongozi, sababu hata malaika wapo chini ya Roho Mtakatifu. Ndio maana utaona kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Ukisoma kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 7, awafanya malaika zake kuwa kama pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Ukisoma Waebrania 13 kuanzia mstari wa kwanza, msiache kuwafadhili wageni, maana wengine katika kuwakaribisha wageni wamejikuta wakiwakaribisha malaika pasipo wao kujua. Hiki ni kipindi cha malaika. Utaona mzee Kornelio, malaika wa Bwana anamtokea yule jemedali wa Kirumi. Malaika wa Bwana anamtokea, anamwambia sala zako na dua zako zimefika mbele za Bwana, nazo zimefanyika kuwa ukumbusho. Hiki ni kipindi cha malaika. Utasema malaika walikuwepo Agano la Kale, lakini nimekutajia habari ya Waebrania ni Agano Jipya. Agano la Matendo ya Mitume hiyo 10 ni Agano Jipya. Habari ya Luka, utaona mzee Zakaria anatokewa na malaika, utaona Bikira Maria anatokewa na malaika. Hiki ni kipindi cha malaika wanaozifanya kazi za Mungu. Sababu ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza, Mungu akaziumba mbingu na nchi na jeshi lake lote. Malaika wanazifanya kazi za Mungu. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu. Utaona hiki kipindi cha Ufunuo Yesu Kristo ameshakuja na ameshapaa kwenda mbinguni. Lakini anakwambia hapa nimemtuma malaika wangu. Na kwa kuwa Yesu Kristo amemtuma malaika wake, imetupasa kuwajua malaika wanafanyaje kazi kwenye maisha yetu. Haleluya. Nitasoma kitabu cha Ufunuo sura 12. Ufunuo sura 14 mstari nitaanzia wa 6. Ufunuo sura 14 nitaanzia mstari wa 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye mwenye injili ya milele. Ani malaika aliyeruka ana injili ya milele. Sio mwanadamu ameruka, sio kiumbe kingine, ila ni malaika, tena amebeba injili ya milele. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Huyu malaika mwenye injili ya milele amepewa kuwahubiri wote. Na kwa kuwa tunafahamu malaika ni roho, ila ana uwezo wa kuvaa mwili wa yoyote ambaye yupo safi. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Wewe unaweza usizijue kazi za malaika au anafanyaje kazi. Kila malaika ana ofisi yake mbinguni. Kila malaika ana kitengo chake. Ni viumbe ambao hawaingiliani. Kila mmoja anafanya sehemu yake. Utaona mfano, Danieli ametia nia afunge siku 21. Majibu yake yakaletwa, majibu yake yakaja kwa mkono wa malaika Gabrieli. Huyu ni Danieli ameomba, Gabrieli anamletea majibu. Lakini wakuu wa anga wanamzuia Danieli, wanamzuia Gabrieli. Lakini wakuu wa anga wanamzuia Gabrieli. Inalazimu Danieli aendelee kuomba. Mungu anamtuma malaika Mikaeli ili kuja kumsaidia Gabrieli. Sasa kama wakuu wa anga walipata uwezo wa kumzuia malaika, wewe ni nani usizuilike? Wewe ni nani wasikuzuie? Lazima utambue, kwa sababu kitengo cha malaika Mikaeli ni kitengo cha vita, yaani namaanisha ulinzi na usalama. Kitengo cha Gabrieli ni kitengo cha ujumbe, kitengo cha taarifa. Yesu anasema amemtuma malaika wake. Hapa tunaona hii Ufunuo 14 mstari wa 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ani injili ya milele, injili inayoishi ndani ya mioyo yetu. Wewe ambaye ni mhubiri, acha kuhubiri injili yako, hubiri injili ya Kristo Yesu. Hubiri injili ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ameumba chemichemi zote, ameumba vitu vyote. Haleluya. Mungu akubariki. Mungu wa Eliya akutunze. Mungu wa Eliya akuinue. Mungu wa Eliya akuletee msaada. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.